Jahazi TV.
Kama na wewe ni miongoni mwa watu waliokariri kuwa mbao ndiyo malighafi pekee inayoweza kutengeneza furniture, basi umekosea. Leo nitakukutanisha na Lady Tile Decoration, ambapo hapa Bibi Khadija ameweza kutumia ubunifu kutoka kwenye matairi yaliyochakaa na kutengeneza furniture nzuri zenye ubunifu na za kisasa ambazo unaweza kutumia nyumbani, ofisini ama kwenye biashara. Hii ni Jamii na Fursa. Mimi ni Zaitun J Msiga. Leo nitakukutanisha na binti huyu, ataweza kukueleza namna alivyoanza safari yake na mpaka sasa hatua aliyoipiga ikiwemo mafanikio. Karibu nikukutanishe na msichana huyu jasiri.
Jahazi TV.
Kwa jina naitwa Hadija Mzee Haji, mmiliki wa biashara ya Lady Tile Decoration. Natengeneza meza na viti kwa kutumia maringi ya gari yaliyochakaa. Ofisi yetu ya kutengenezea ipo Mwanyanya, duka letu la kuuzia lipo Kendwa. Safari yangu ya kutengeneza viti na meza ilianza katika mafunzo yanayotolewa na YCI Youth Talent International. Ofisi zao zipo Moli. Wao wanakuwa wanatoa mafunzo kwa wanawake watupu ambao wana mawazo ya biashara. Awamu ya mwanzo unapata fomu ya kujiunga, unapata mafunzo ya siku 2. Badala ya hapo unapata fomu nyingine ya kujiunga mafunzo ya wiki 8. Ukifanikiwa hapo kupata mafunzo ya wiki 8, kama umeshiriki kikamilifu na wazo lako la biashara liko vizuri, unakuwa unapata ruzuku ya kufanya hiyo biashara yako. Kwa hiyo mwanzo nilianza kule, nilianza na meza nne, viti sikuanza. Sikuanza viti hivi vya masofa, nilianza viti ambavyo havina masofa, havina sponji yani, viko mbao na ringi tu, lakini hivyo nishaviuza, sijavirejea tena kuvitengeneza. Kwa hiyo nikaanza na meza nne na viti viwili. Badala ya hapo nikaendelea tena, ndo nikafanikiwa kutengeneza hivi yani, nikatengeneza kwa kushirikiana na fundi wangu yule kule anayenisaidia kutengeneza viti na meza. Kwa hiyo na mimi mwenyewe tunashirikiana kutengeneza. Mimi niliona matairi ndio yatakuwa na fursa kubwa, na pia ndio matairi ambayo nahisi yanaweza yakakusogeza mbele, kwa sababu wengi wapo, wengine walichagua unga wa lishe, wengine wakachagua kuku wa nyama, wengine wakachagua kuku wa mayai, lakini kwa upande wangu mimi nikaona bora nichukue matairi, kwa sababu matairi kwanza naweza kuyapata vizuri, halafu pia mimi mwenyewe ninayo idea yani ya kutengeneza tofauti kwa natafuta unga wa lishe nianze kutafuta sijui nembo zile, ni kwangu niliona usumbufu. Nikaona bora bila kuhangaika sijui mpaka nipeleke kule ithibitishwe kama inalika au hailiki. Nikaona bora nichukue haya matairi tu naokota kule mtaani ama nayanunua yaliyochakaa kule, nikiona watoto ananiuzia, nikaona ni rahisi kwangu mimi kuyatengeneza. Kule YCI wao walipomaliza kutupa yale mafunzo, wakatupa na certificate zetu kwa waliofanya vizuri, tukapewa kama kujaza bajeti ya biashara yako. Kwa hiyo kama bajeti imekuwa iko vizuri, kule wanakutunuku ruzuku ya kuanzisha biashara yako. Kwa hiyo mie mtaji wangu wa mwanzo nilipata ruzuku kutoka kwa YCI. Ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu mara ya kwanza hujawahi kupata pesa, unakuwa una shida nyingi, lakini hapo unakuwa una malengo yako. Kwa hiyo ukisema umepata ruzuku, pesa zote utumie pale pale, itakuwa ndo zimeishia pale pale, wewe bado hujaendelea. Kwa hiyo mimi nilipopata ile fursa nikaona hapa ndo kwa kuchangamkia. Nikatengeza mfano wangu wa biashara mwanzo ni ukakubalika, ulipokubalika watu wakanunua, yani wakapenda. Nilivyoona umekubalika nikaona sasa hivi niendelee. Kwa kule nikarejesha majibu nikawaambia kama biashara yangu mie imekubalika. Kwa kama biashara yangu imekubalika, nikaongezwa tena ruzuku. Kwa nilivyoongezwa tena ndo nikatafuta hapa fremu ya mlango, nikatafuta vifaa vingi zaidi vya kuzalisha, nikatafuta na maringi, nikatafuta na wataalamu wa kuweza kunisapoti ili kufanikisha.
Wakati naanza mwanzo nilikuwepo peke yangu mie kama mie, nilikuwa sijui ninunue kitu gani, sijui vifaa, sijui maduka yanayouzwa. Lakini nikasema nisiwe peke yangu, nikamtafuta na aliyeniletea fomu. Nikaonana naye nikamwambia mimi nimechukua biashara hii hapa. Kwa hiyo tunanunua vifaa, akanitajia vifaa, akanifahamisha maduka. Bahati nzuri akanipeleka maduka, tukanunua vifaa, tukaenda zetu, tukafanya mwanzo. Kwa hiyo baadaye tulipopata mtaji wa kukuza, nikamwambia sasa hivi tunatengeneza na masofa, tusitengeneze meza tupu. Kwa ujumla tuko watatu, watatu tupo. Niko mie mwanamke, mie niko peke yangu mwanamke. Halafu wapo na wengine wawili, ambaye mmoja ndo tunashirikiana kutengeneza hivi viti. Yeye ndo fundi wangu mkuu, yani katika kukuza nikatafuta fundi wa kunifahamisha vile tunafanya pamoja, ndo nipo naye fundi mmoja, na mmoja ye kazi yake kwenda kununua vifaa, yani kama vile tumeisha tunaenda kununua vifaa, kwa sababu ukisema kila kitu ndo niende mwenyewe unakuwa unachoka. Kwa hiyo yeye ndo nakuwa namuagizia. Kwanza kutokata tamaa, kwa sababu mmoja tulikuwepo naye tuko vizuri, lakini nilipofika mbele akasema mimi siwezi tena kuendelea na haya mafunzo ya wiki 2 kila wiki. Yeye mwenyewe akakata tamaa. Mimi nikamwambia mimi nitaendelea mpaka nijue hatima ya hapa iko vipi. Kwa hiyo mimi sikukata tamaa, niliendelea mpaka nikamaliza. Nilipomaliza nikaona nimeenda vizuri, nimepata ruzuku yani ya kufanya biashara. Tulikuwa wengi lakini tulifanikiwa ni mie tu peke yangu. Mafanikio, nimefanikiwa kutoka Mwanyanya mpaka huku Kendwa. Yani mwanzo tulikuwa tunatengeneza kule kule Mwanyanya nyumbani, yani tulikuwa tunatengeneza nyumbani kwetu. Kwa hiyo pale tunatengeneza hatuna sehemu ya kuviuza, yani kama hivi tukaviweka vikaonekana. Kwa hiyo nikafanikiwa kutafuta mlango mbali na pale. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa alhamdulillah tumefanikiwa kuweka bidhaa zetu kama hivi unavyoziona. Wateja wangu mara nyingi inakuwa watu wenye kipato kidogo, kwa sababu wao kidogo ndo wanaelewa kitu gani unafanya. Kwa sababu watu ambao wapo kidogo wapo chini, akija hivi mtu anakuwa anakushangaa. Kwa hiyo mtu mpaka umuelimishe, umwambie hili ringi linatatua changamoto hivi. Kwa hiyo mimi badala ya hivi nimechukua nimetengeneza meza, badala ya kwa watoto wanayatupa mitaani, yanachomwa moto, yanaweka harufu hewa chafu, mimi nimeyachukua nayatengenezea hivi. Kwa hiyo inakuwa kidogo ukumshawishi, yani mpaka umshawishi akubali. Lakini kama vile ambao wako juu kidogo, wakija tu wenyewe wanakuwa wanafahamu. Wakati naanza biashara yangu nimeanza mwezi wa 4 mwaka huu, kwa hiyo mpaka sasa hivi na miezi 9. Wakati naanza mwanzo nilikuwa vitu ambavyo meza ambazo ama viti ndio lifeli sana kwenye kutengeneza viti. Kila ninavyotengeneza ilikuwa muonekano wake ilikuwa haujawa mzuri. Kwa hiyo changamoto ilikuwa iko hivi, uelewa ulikuwa mdogo wa kutengeneza. Kwa hiyo biashara viti vilikuwa haviko vizuri. Mtu nikimuonesha hivi nikivipeleka viti haviko vizuri. Kwa hiyo ikawa ni changamoto, lakini sikukata tamaa. Nikasema hivi ni changamoto, wakati nishajua kama mwanzo nilitengeneza bila ya kutia masofa, bila ya kutia sponji na kitambaa. Nikasema sasa hivi itabidi nitafute sponji na kitambaa nivishe. Kwa hiyo nikaingia mtandaoni nikajifunza. Nilipokwisha pale kuona, nikamuonesha na fundi wangu, tukaanza kutengeneza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio tumefanikiwa kutengeneza za masponji. Upande wa masoko kidogo sio mazuri sana na sio mabaya sana. Soko bado liko chini, bado wateja wapo chini, yani sijapata wateja wengi. Yani bado wateja wapo chini, sijafanikiwa kupata wateja wengi, lakini nauza hivyo hivyo kimoja kimoja, alhamdulillah vinaenda, lakini bado soko lipo chini sana sana sana. Changamoto upande wa biashara yangu, changamoto kubwa kwanza ni usafiri. Yaani mteja kwanza akija anaangalia, nikisha kulinunua huku Kendwa, mimi naenda mjini. Kwa hiyo hapo inakuwa Kipengele kirefu kwa mteja kuweza kulinunua. Kwa hiyo usafiri, halafu kitu kidogo tu unatafuta usafiri. Huwezi kwenda kununua masponji halafu ukawa huna usafiri. Huwezi kutoka kwenda kununua mafurushi ya vitambaa au mbao, lazima uwe na usafiri. Yaani kitu kidogo tu uwe na usafiri. Kwa hiyo inakosi sana kwenye usafiri. Changamoto nyingine ni hao ukosefu wa wateja. Wateja bado wapo chini sana, wateja kidogo. Wito wangu kwa jamii, wasitushangae si ambao tunatumia changamoto kuwa ni fursa, kwa sababu kama haya maringi ya gari ni changamoto katika jamii. Kwa hiyo wakati sisi tumeamua kuyachukua na kufanya fursa, wasiwe wanatushangaa, yani watuelewe tukiwaambia tunatengeneza hivi, wasiwe vile na maneno ya kebehi, japo watu hawakosi kuwa nayo. Mara ya kwanza lazima utapondwa, hakuna hata moja, yani kama wapo sio wengi, yani utashangaliwa na tena utatolewa akili na tena made hayo unatengeneza, ehe, haya mimi ndo natengeneza, yatakuja hayo. Mtu anakuuliza kama hivyo, ehe, haya yatakuja, wewe subiria utaona. Na serikali pia waje watusapoti wajasiriamali kama si ambao ndo kwanza tumeanza hapa, kama vile akitokea maonyesho kule yametokea Kariakoo kule alikuwepo maonyesho, wenzangu wameniambia maonyesho yapo, lakini mi nikashindwa kwa usafiri, gharama kuyasafirisha hapa kuyapeleka kule, gharama sikuweza. Kwa hiyo wawe wanatusaidia ikitokea fursa kama hizo za maonyesho, wawe wanatusapoti, yani japo kidogo kutusaidia ili na sisi kufika pale ili kuweza kujitangaza biashara yetu.
Tunukuu maneno ya wahenga na Waswahili kama wanavyosema, moja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hivi ndivyo inavyotokea katika ofisi ya Lady Tile Decoration. Hapa Bibi Fatma anashirikiana na vijana wengine katika kuhakikisha gurudumu la kazi linaenda kwa ufasaha na kwa kushirikiana.
Mashirikiano yangu mimi ni katibu, manake nalea vijana, ni mtendaji kwenye shehia kuhusiana na mabaraza ya vijana, na uhusiano wetu upo. Huyu ni mwanachama katika baraza la vijana, na katika baraza letu la vijana lile kuna kikundi cha usafi, kile kikundi cha usafi ambao wa kuweza kusafisha mtaa na pia kuweza kusarifu bidhaa mbalimbali kwa kutumia masuala ya taka. Lakini hatua ya utengenezaji haya maringi, kwanza mwanzo ukitaka kutengeneza unaandaa ringi yenyewe, unaenda kutafuta material, na haya yanapatikana sehemu ambao yanozibwa mipira yanatolewa baada ya kuweza kuchakaa, ama mitaani yanozagaa, ama kwa watoto. Baada ya hapo ukishaweza kupata ringi unayakushana. Ukimaliza kukushana yale maringi unatakiwa uweze kuyaosha. Kwa hiyo ringi linakuwa linaoshwa, linakuwa safi. Kishamaliza kuwa safi, ringi linahifadhiwa sehemu nzuri, na baada ya hapo kunatakiwa vitambaa na sponge kwa ajili ya kuweza kutengeneza zile meza. Kwa hiyo tunakuwa masponji na vitambaa vinapatikana mjini kwenye madukani. Kwa hiyo unaenda kuangalia design ambayo ya kitambaa unachokitaka ama kitenge unachokitaka, ili rangi iweze kuvutia, mtu akiweza kuona kile kitu aweze kuvutika na kuweza kununua. Kwa hiyo tunaenda madukani na unanunua mita. Utaangalia katika haya maringi ambayo unataka kutengeneza mangapi, kwa utanunua mita ambazo zinaweza kujitosheleza kama mita 1.5 kwa ringi moja. Kwa hiyo kuna maringi mengine, kwa hiyo unaenda unanunua mahitaji yako kwa mujibu wa idadi unataka kutengeneza yale maringi. Na ukishamaliza kuweza kununua, unaenda unanunua kuna mbao 2x2 unanunua, ama tunanunua mbao hizo za kuwekea zile za special ambazo ziko madukani, miguu ya meza. Kwa hiyo unakuwa unaandaa ile miguu ya meza katika kuweza kununua, au unatengeneza mwenyewe kwa kuweza kuchonga. Wewe mwenyewe utaangalia design gani ambao unaweza kufanya. Lakini pia unatafuta stapler ambao pia za kuweza kubania, unabania. Lakini pia katika kutengeneza unaweza kitambaa ukakishonea kwa kutumia cherehani, ama unaweza kudesign kwa kutumia stapler. Kwa hiyo aina zote mbili tunatengeneza. Ukitaka kitambaa unaenda kwenye cherehani unapima size ya ringi ili kwa ajili ya kuweza kuvalisha. Lakini ikiwa cherehani kama hakipo wakati huo, Sio sababu kwamba tusiweze kutengeneza ringi, hapana. Kuna njia nyingine ambayo kuweza kutumia stapler tupu tu na likakaa kama vizuri na likaweza kupendeza. Lakini pia tunachukua marini kwa ajili ya ufunikio. Kuna wengine tunakuwa tunawekea marini, tunanunua marini. Marini moja ile inauzwa 45,000. Kwa hiyo ile tunakuwa tunatoa, tunapima, tunapiga raundi mujibu wa ringi ukubwa wake, size yake. Kwa hiyo tunapima ile marini kwa ajili ya, inategemea na ringi. Lakini pia kufunikio mwingine ni kioo. Tunaenda tunanunua vioo, maduka ya vioo, na mengine tunanunua maduka ya vioo. Lakini material mengine yanayotumika ni kamba. Hizi kamba hutii kitambaa, maana yake tunazungushia ringi na kamba. Kamba moja mita yake inauzwa shilingi 1000. Kwa hiyo humu kwenye ile ringi mpaka litimie mita ni mita 80. Kwa hiyo unakuta shilingi mita moja 1000. Kwa mita 80 sasa na shilingi 80,000 ambayo unaikuta tayari inazungushwa tu hapa kwenye hilo ringi. Kwa kuna vitambaa na kuna ambayo ya kutengeneza kwa kutumia material ya kamba. Unatengeneza alafu ndani yake unatia maua, unaweka na kioo. Sawa. Katika utengenezaji inategemea na ringi. Ringi siku moja tu lamaliza. Ringi moja siku moja tu kilianza, maanake kwa siku, kwa haya maringi ambayo ya chini vimeza hivi tunaita, tunatumia siku moja. Lakini haya tunaweza tukatumia siku mbili. Haya masofa tunatumia siku mbili, lakini hili linatumika siku moja. Kwa siku moja tunaweza kutengeneza hata matatu, kwa sababu ni muda mdogo tu kwa kuweza kutumia ikiwa tayari uzoefu upo. Kwa upande wa bei zetu, kwa sababu sisi tunaangalia material ambayo tunatumia. Kuna material yana bei na kuna material ambayo bei yake ya kawaida. Mfano hapa lilikuwepo ili mbele, kutokana na material yake tu unakuta mita moja tu kwanza ya kamba ni 1000, tunatumia mita 80 huko. Kuna marini humo ndani yake. Kwa hiyo hili tu kwa kuuza tunauza 250,000, manake 250,000 peke yake, ili unaweza kwa shilingi 80,000, ili kutokana na material yake ameweza kutumika kitambaa, sponji, ringi pamoja na marini ambao kwa ajili ya funikio ndio ambao ameweza kutumika. Lakini ili hapa kutokana na material yake, kioo, harama pamoja na kamba ambazo zimeweza kutumika na marini ya huku chini pamoja na miguu yake ambayo tumenunua special. Kwa hiyo gharama yake inakuwa ipo imetugharimu pesa kubwa. Kwa hiyo ndio maana ukakuta hata bei yake pia naye inakuwa nzuri. Vioo vile vya kujitizama pia ni masuala ya mazingira. Kwa hiyo mijiti ikimaliza ile tunaichukua tunaisafisha vizuri, vijiko vile tunavichukua tunavisafisha vizuri, pia tunatengeneza vioo vya kuweza kujiangalia kama ambavyo mnavyoweza kuviona hapa. Hivi ni shilingi 30,000. Kwa hiyo kioo shilingi 30,000. Lakini pia hivi kwa ajili ya kuweka ukumbini, kwa ajili ya urembo wa nyumbani, kupendezesha nyumba, unakuta ringi tayari tumelisafisha vizuri, tumelitia, tumeweka, unaweka mapambo yako unataka na unapata kimurimuri kwa ajili ya kuweka mapambo kuweza kupendezesha.
Mpaka kufikia hapo, sisi hatuna la ziada. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Ulikuwa nami Zaitun James Gala, bila kusahau mpiga picha na editor ni Hanifa Ninga. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Jahazi TV.